Ni kweli kabisa na kubaliana nawe kwamba watu wengi bado hawajafanya maamuzi ya kufuatilia hii sheria ya makosa ya mtandao. Tumetoa elimu tangu mwaka 2012, hasa pale tulipoweza kubaini kwamba kuna matumizi mabaya ya mitandao hususan mitandao ya kijamii, na wakati ule ilikuwa hasa katika mtandao wa Facebook na mtandao wa Instagram, lakini baadaye ikaja ikaongezeka zaidi kwenye mitandao mingine, hasa pale WhatsApp ilipopata umaarufu, lakini vile vile na baadhi ya mitandao mingine ambayo inatumiwa na watu wachache na wengine wakitumia email kwenye discussion boards, kwa mfano kwenye Yahoo groups na kadhalika. Na hata kwenye Google, kuna mtandao wa Google ambao una discussion boards, na pale ndo tulipofanya maamuzi ya kuanzisha kampeni inaitwa Futa Delete Kabisa, na kampeni ile ilichukua karibu miaka mitatu, tukifanya kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunaona kuna athari kubwa zaidi kama kwenye mashule, vyuo vya elimu ya juu, lakini vile vile kutumia roadshow kupita mitaani, na tukiwa na wasanii wale kama ambavyo mliona kampeni ile ilikuwa imesapotiwa na wasanii wawili wakubwa, Mpoto pamoja na Banana Zorro. Lakini vile vile tulitumia kipindi chetu cha radio na TV, Mawasiliano kwa Maendeleo, na tulifanya vipindi vingi sana kwenye radio na TV mbalimbali, na tukiruhusu watu kupiga simu. Lakini tulifika hata mahali pa kuzungumza na viongozi kama madiwani kwenye ofisi za serikali, waalimu, ili waweze kufikisha ujumbe ule, kwa sababu swala hili ni mtambuka, na viko vyombo vya habari ambavyo vilibeba kampeni hii. Nakumbuka hata wakati ule Mo Blog ilijitolea kuweka ile bana ya futa delete kabisa, sijui kama bado ipo, lakini ilikuwa moja ya mabalozi wa kampeni ile ya futa delete kabisa. Na nakumbuka hasa tulipokwenda Singida tukafanya mkutano mkubwa sana wa vyuo vya elimu ya juu vilivyoko Singida, ndio pale watu wa Mo Blog walisema na wenyewe watachukua fursa ya kuwa mabalozi kwa sababu inatembelewa na watu wengi. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali, vipeperushi, matangazo kwenye magazeti, wimbo ule bado unapigwa na baadhi ya vituo vya radio, vituo vya television. Kama TBC imekuwa ikiendelea kuutumia ule wimbo kwenye vipindi vyake. Tumeona kuna radio zingine, hasa zile radio za kanda na radio wenyewe wanaziita local radio, zimekuwa zikifanya kampeni hii zikiendelea. Kwa hiyo kwa kweli tumejitolea kufanya kampeni na bado tunaomba support, kwa sababu kila siku tunapata watu wapya kwenye mitandao ya kijamii, na elimu hii itasambaa pale tu watu watakapoelewa ile maana tuliyoisema ya futa delete kabisa, kwamba pale mtu anapokutumia ujumbe, tuseme SMS, WhatsApp, wa kipuuzi, na wewe unaona kabisa huu sio wa kuusambaza, au unakuta watu kama tulivyoona siku za karibuni watu wanatukanana kwenye mitandao, halafu na wewe unashiriki, yale pia ni makosa ya jinai. Na mkizungumza na ndugu zetu wa jeshi la polisi pamoja na watu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwenye ile eneo la mawasiliano, watawaeleza kabisa kwamba makosa hasa ni yapi na ni vifungo au faini ya kiasi gani. Lakini kimsingi ni kwamba waathirika wengi ni vijana, hususan watoto wa kike wa miaka 18 mpaka miaka 24. Hawa wengi ndio wameathirika, kwa sababu kuna wengine wanasahau pia kwamba hata mapenzi yana deadline au yana mwisho wake. Wanapiga picha za utupu, wanawatumia wapenzi wao, baadaye wanakuja kukorofishana hizi picha unaanza kuziona kwenye mitandao, au watu wameingia kwenye hii mitandao pasipo kuelewa hasa mtandao huu ni wa kwa ajili gani. Kuna mitandao mingine ambayo ni professional, kwa mfano LinkedIn, lakini kuna Watanzania wako kwenye LinkedIn wanafanya kama wanavyofanya Facebook, yaani ni kichekesho. Na utaona mara nyingi hawa watu hawana wafuasi kwa sababu wako mahali ni sasa unaenda msibani unapiga rege, hakuna mtu anaweza akakuelewa, wanakuacha tu na kukudharau. Lakini tumeona tena hivi karibuni kwenye mtandao wa Instagram Wakenya walitufanyia kampeni ya kututoa nje ya Instagram kwa sababu tunafanya vitu vya kijinga, hasa pale mtoto mmoja samahani wa kike alipozungumza kuhusu Idris kwamba yuko tayari kufanya chochote kama Idris akitokea. Na tuliona Wakenya wakitudharau, Waganda wakitushangaa na dunia nzima ikitushangaa Watanzania kwamba hivi tunaelewa kweli maana hiki kitu. Sasa Nakubaliana na swali lako kwamba inawezekana elimu haijatosha, lakini pia watumiaji wenyewe wanatakiwa wajifunze kabla ya kuingia kwenye mtandao. Soma masharti na vigezo. Imeelezwa kabisa mtandao huu umekusudiwa kufanya nini na unatakiwa ufanye nini, lakini sio kwamba wewe tu ukiingia kule hata hujui kwenye ibada kuna namna ya kutulia, wewe unaingia kwenye ibada alafu unaanza kuchati ndani ya ibada. Ni kichekesho, lakini kwa kweli elimu bado inahitajika. Asante sana. Jambo la msingi la kuzungumza hapa ni kuwataka Watanzania kufuata sheria. Na la msingi ni kuhakikisha kwamba wanajifunza kabla ya kuingia kwenye hii mitandao. Lakini vile vile wakumbuke kwamba chochote wanachofanya kwenye mtandao hakifutiki milele, kinabaki pale milele. Na hiki ndio kile kinachojenga wajihi wa mtu. Tumeona wakina dada wengi, kina kaka wengi wanatafuta kazi, ana qualification zote lakini hapati kazi kwa sababu kuna kitu kinaitwa character profiling, yani unatafuta wajihi wa mtu. Sasa we kama mtoto wa kike au mtoto wa kiume unaposti kila siku, unakula bata kwenye mabaa saa 8 saa 9, nani atakuajiri? Kwa sababu siku hizi ziko software hata za kusema weka maneno 10 ambayo mtu huyu hutumia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikionekana wewe ni mtu wa kutukana na umeomba kazi ya kwenda kufundisha watoto au kazi ya marketing, hakuna mtu anaweza akakupatia hiyo kazi. Na tumeona wengi wanaathirika, wanashangaa, mbona mimi naomba kazi sipati? Hebu leo revisit, pitia page yako ya Facebook, pitia picha zako ulizoweka kwenye Instagram, pitia comment zako unapoingia kwenye midahalo na mijadala na watu. Wewe ni mgomvi, wewe ni mtu wa kutukana tukana ovyo, au ni mtu wa kuropoka wala hufikiri unachoongea. Kwa hiyo ningewashauri watu wafikiri wanapokuwa kwenye mtandao wa kijamii. Kwa mfano, ukitaka kuweka picha, hebu fikiria hiyo picha unayotaka kuweka. Je, unaweza ukawa wewe kama ulivyo hivyo ukaenda kusimama pale sokoni Kariakoo, umepiga picha ya kantangaza, unaonyesha maungo yako hivi, unaweza kwenda posta pale ukasimama jinsi hiyo picha unayoweka kwenye mtandao? Kwa sababu bora hata ukasimame pale posta ukiwa utupu, watakuona watu wachache, lakini kwenye mtandao wamekuona dunia nzima. Kwa hiyo watu watafakari, wafikirie na wajiulize, hivi picha hii ni ya kuweka? Je, haya maneno ninayozungumza, kwa mfano namtukania mtu mama yake kwa vile napingana naye kwa mawazo yetu, hivi barabarani unaweza ukafanya hivyo ukaanza kutukana tu ovyo? Kwa sababu watu wanafikiri wanajificha. Hii sheria ipo na wako watu wamefungwa. Ninajua sasa hivi kuna kesi ziko mahakamani ambazo wakati wote zitatolewa hukumu. Ninafahamu kuna watu wamepigwa faini, ninafahamu kuna watu wanatafutwa sasa hivi na jeshi la polisi. Kwa hiyo mimi nafikiria watu tungetumia ile dhana ya kwamba mawasiliano ni maendeleo, tutumie vizuri katika maisha yetu, na tujue kwamba ukifanya kosa, sheria ya makosa ya mtandao ipo, utafungwa au utalipa faini au vyote viwili. Na watu wasikilize kwenye vyombo vya habari, watu wengi tu wamekamatwa na kufungwa. Sasa isije ikawa ni wewe ni mfungwa mtarajiwa, kwa sababu sheria hii ni kali sana. Kwa hiyo mimi ningewataka Watanzania tutumie mawasiliano vizuri kwa maendeleo yetu. Ni kweli aliripoti swala hilo kwetu na sisi tukalipeleka kunakohusika ambako ni jeshi la polisi wanaoshughulika na makosa ya mtandao, na tuliona tatizo lake lilikuwa kubwa kidogo, linamhusu ndugu yake, linahusu na rafiki wa ndugu yake, na kwa vile liko kwenye vyombo vya sheria tutashindwa kusema labda kuna makosa hakuna makosa, tusije tukaonekana tunatoa hukumu kabla. Lakini kwa kutumia mfano wa huyo mrembo uliomzungumzia Hoyce Temu, tungewashawishi Watanzania wengine pale wanapoona kwamba maswala kama haya yanatokea wasisite kuchukua hatua, na sisi tunaweza kuwasaidia kufikisha matatizo yao kule kunakohusika, kwa mfano kwa kutumia email yetu ya malalamiko@tcra.go.tz. Nitarudia, ni malalamiko@tcra.go.tz kwa wale ambao wana email, lakini wengine wanaweza kuangalia kwenye website yetu wakapata namba zetu za simu wakatupigia, tutawapa maelekezo jinsi ya kuwasiliana na jeshi la polisi kitengo cha Cha cyber crime, makosa ya mtandao kipo katika kila kituo chochote cha polisi. Ukienda toa taarifa na jeshi la polisi litafanya wajibu wake, na tunafanya nao kazi kwa karibu, tunashirikiana, na ningewashawishi watu wengine wachukue hatua ambayo Hoyce alichukua ya kutoa taarifa bila aibu, pamoja hata kwamba linamhusu ndugu yake, lakini limebidi afanye hivyo kwa sababu mambo yalivyokuwa hayakuwa mazuri sana.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, asante sana.